Biblia yako kwenye Mathayo 28 anasema Yesu alipokufa akafufuka. Alipofufuka, Biblia inasema wale wazee akina Kayafa, Biblia inasema waliwapa walinzi hela. Walinzi waliona live Yesu akifufuka, malaika akisogeza jiwe, akinyanyuka akitoka kaburini, Yesu anaondoka. Mtu aliyekuwa na ushahidi mzuri wa kwamba Kristo amefufuka alitakiwa awe mlinzi. Manake wanafunzi wote wameenda baada ya Yesu kufufuka. Kwa wale walipewa tu story na malaika, hayupo hapa, ametangulia Galilaya. Ila walinzi waliona show, tetemeko lilitokea, walinzi waliona. Biblia inasema waliwapa fedha nyingi to silence the gospel. Nyie mnafikiria injili ni kwa sababu tu ya kusema itikia amen, itikia amen. And this is what the nonsense that goes on now. This is not a game. People paid money to kill this thing. Ndio maana mimi nasema huu ni wito hata kwa wahubiri wenzangu wa injili. Trust me, tutakufa. Na hii sio kufa kiroho, mwili kabisa. Mungu atatufuta. Why? Kwa sababu the way we are carrying this thing with this respect, bila aibu, bila uoga. Hii kitu inaitwa injili mzee. Paulo anasema hivi, kama Kristo hakufufuka